Red Pro Media, Strong and Swagger Team, Teacher of Teachers,
In a world where nothing.
Shangazi Ushauri.
Uwe mtu ambaye unapenda kujali.
Wajua siku hizi ndoa mingi zaharibika pale, wasichana wadogo wadogo wajui jinsi ya kuishi na wameo.
Shangazi nipe ushauri.
Karibu tena, tunabakaribisha bandugu yetu, bandugu bapenzi, bafani yetu, tunabakaribisha tena katika kipindi yetu ya Shangazi Nipe Ushauri. Leo tena muko na Ange Malekera, na bakaribisha nyie bote, batu yetu ya nguvu, batu ya Erope, tunabashukuru sana kumasimu yenu, maapele yenu, mamesaje yenu, tunabashukuru sana sana batu yetu ya Australie, batu ya Canada, kila mtu tunamshukuru vraiment, tunafurahi sana, tunabapenda sana. Tena leo Mungu anatuwezesha, munatuona tena, munatusikia tena sauti yetu, lakini juu kuhusika na hii corona haitawezekana mtuone tena kwa leo. Leo tutafanya kipindi yetu itakuwa ya audio, lakini haitakuwa visible, yani hatutaonekana kabisa. Tunabashukuru sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu mwenye anatufikisha leo tena, hata kama siku ziko ngumu ngumu na zinaendelea kukua ngumu sana hapa Marekani. Tuko tu munyumba, hakuna kutoka, na kwa ile sababu njo maana leo hatutafanya video, itakuwa tu audio. Tunaendelea kuwakumbusha mkumbuke bandugu yetu wa Afrike kunawa mikono na savon, mai ya kutiririka, benye biko na robine, kama unazunguruka kidogo ukirudia unanawa mikono na mai ya savon. Benye biko malupango abo na mamuti, unaweza bandika muti, unaweza bandika kaesumie kako kwa kidogo au kanguo kenye kiko propre. Ukimaliza nawa mikono na savon, mai inapanda kabisa huku yulu katikati ya mikono kabisa, na umu mikono katikati munasirita kabisa, na munafanya sa vile 20 seconde huko na nawa. Ukimaliza unahakikisha unapanguza ile mai kabisa yote inaisha mu mikono. Kama hauna nguo ya kupanguza wala papia ya kupanguza, unaweza kukunguta mikono, mai kabisa unahakikisha ilikauka, juu ile mikrobe haipendake fasi ya kifukutu. Shalere haiwezanake na ile mikrobe, lakini inaweza ishi tu wakati kwenye itaishi fasi ya baridi. Fasi ya baridi njo inakuwaka na ile nguvu, njo kwa maana munaona bandugu yetu huku beupe inabagandamiza sana juu inchi yabo kuko baridi. Lakini si kusema kama corona haikamatake batu beusi, hapana. Ni juu kwetu muAfrike kuko ile hali ya joto, na hii malali haizo yake kuresiste fasi ya joto. Na kwa kweli tuache kwanza ile masalamu ya mayambi, mabizu na kusalimiana na mikono na kupatiana distance. Corona haikuyake kupatiana yambi wala kusalimiana, lakini ile yambi banasema juu ya nini, anaweza kuwa alitoka jasho na iko na ile malali na we ile virisi na kukamata. Na ingine ile kama mtu anagohoa bule bumate kwenye butaangukia pale, njo kwenye unaweza kwenye itaangukia ile virisi haiwezi kukufa, inaweza ishi pale mpaka muda wa saa 3. Sasa kama alitoa chafya wala mtu aligohoa akatema wala aliongea kidogo, ile mate kakufikia, basi ile mate kikufikia ikikuwa na uwezo ya kupenetre kuingia mumasikio wala mumacho wala mumapua wala mukinywa, na njo ile virus inaanza kukomala na inaanza kukugonjwesha. Na mtu wa corona anaonekana je? Mtu wa corona hawezi kumuona hivi kumacho, wala yeye peke hawezi kujihisi ile siku inaingia. Kuanzia siku 1 mpaka siku 14, yaani de 1 à 14 jours, Njo mutu anaweza banaweza anza kudécouvrir ke huyu mutu iko na corona. Corona inaonekana je? Corona inaonekana kama mtu anakuwa anapandisha homa, bakimtia thermomètre inakuwa mu 37 kupanda 41 37, ile inaanza kuonesha dalili za kusema corona. Corona inakuya sorte ya kikohozi. Kikohozi lakini unagohoa lakini hawezi kutosha kitu. Iko tofauti na ile kikohozi ingine. Kikohozi ingine ukigohoa unatosha ile uchafu, lakini corona ukigohoa hawezi kutosha kitu. Na tena unasikia umu mkoromeo, yaani batu ya kwetu Bukavu na Goma wanasema mumulibo, munaanza kukauka, unakuwa unasikia inakauka kabisa, na unasikia sasa roho inaanza kupiga, ile battement de cœur inakuwa inapiga nguvu nguvu, na inakutuma ukose gisi ya kurespire. Respiration kabisa inakuwa kidogo, unakuwa unapumua sa vile mtu mwenye anakuwaka na asthme. Sasa ayo inakuwa tena nguvu kushinda asthme. Respiration kabisa inakatika, na haianze kwa siku moya, inaanza kwa polepole pole, gisi siku iko inaenda na njo iko inaende na komala. Tunabashukuru sana bafani yetu kwa ile kidogo tuko nayo, tunaelimishana kwa kweli. Muzingatie benye banabaambia batu basibadanganye kama corona ni mapepo, basibadanganye kama corona haiko. Gisi munajua kolera ilikuyaka na inakuwaka, njo corona nayo iko. Gisi munajua malaria inakuwaka, corona nayo iko kabisa. Corona haiko kitu ya mzaa. Mutu hata umoya asibadanganye kama Mungu alimwambia corona haiko, alipata dawa, ile ni bongo. Musikunye dawa za mayani, musikilize mashauri ya badokteri, na ukijisi huko mbaya kuwa mbali na familia yako na barafiki yako. Sasa kwa leo juu ya corona tunamalizia hapa, tutaendelea tena siku ingine. Tunataka tubajulishe ile maoni ya batu balituambiaka nini banaona, na bila kukawia ndaenda kwa teknisie wetu Boss Elvis, ataenda kutusomea maoni kidogo. Shukran.
Yeah, kwanza kabisa kabla ya yote watu wamekumisi sana. Watu wamekumisi sana.
Kwa kweli kabisa.
Yeah. Yeah. Na nafikiria kwamba umewaelewesha vizuri sana kuhusiana na mambo ya corona. Tuko katika kipindi kigumu sana ambacho dunia saizi tunapitia wakati ambao sikuwahi kufikiria mimi toka nimezaliwa kwamba itafika muda watu tunapambana na vitu vya corona, magonjwa ambayo inasumbua manchi yote duniani. Yaani saizi dunia ni kama vile imesimama kwa sababu ya magonjwa ya corona. Lakini ndo vile jinsi umesema, nafikiria ni kitu ambacho sote tunataka tuchukue tahadhari na tutaendelea kumwomba Mungu atusaidie. Kwa hiyo nafikiria kwamba leo ndio hivyo kama vile jinsi umesema kwamba tutaangalia kile tulichokiacha kwa kipindi kile cha Fidel Dibanga, right?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kwa upande wa Fidel Dibanga tutapitia pitia tu kwa juu juu kwa sababu ni vitu ambavyo tayari tulikuwa tumeshavisoma.
Ndio.
Na baada ya kupitia kwa juu juu ndo tutaangalia pia maoni ya watu walisemaje. Fidel Dibanga alituandikia barua na ndo tulisoma kipindi kilichopita. Alizungumzia swala la kwamba alimuoa mke wake ilikuwa 2009 na walioana Bukavu, na baada ya pale maisha yalikuwa mazuri kwa sababu alikuwa anafanya kazi, licha ya kuwa inaonekana mke wake alikuwa anapenda vitu vya, alikuwa anapenda mambo ya nini tuseme, vitu vya kifahari.
Ndio.
Alikuwa anapenda pesa, kwa sababu hata harusi yao alilazimisha kwamba harusi inatakiwa kuwa harusi nzuri sana,
Vitu vya bei. Bakatwala na madeni.
na madeni juu, ambayo ilimchukua mme kufanya kazi ya ziada hivi kwamba kuhakikisha kwamba anaanza kulipa zile madeni ambayo ilikuwa ni harusi. So harusi ya siku moja unajikuta mnaenda mamilioni ya pesa. Lakini baada ya hapo ndo hivyo akaingia kwenye mambo ya kuzaa. Mke wake alikuwa na ukaribu sana na binamu yake ambaye jina lake anaitwa Patrick. Kwa hiyo ule ukaribu alikuwa nao sana, ikapelekea kwamba akawa anajua tu kwamba ni mabinamu, kumbe kulikuwa kuna kitu ambacho kiko chini chini kwa chini ya ambacho kilikuwa kati ya yeye na kati ya mke wake pamoja na yule binamu ambaye ndo Patrick.
Ya kabeti. Binamu. Mm.
Kwa hiyo baada ya pale walitoka kule Bukavu wakaenda kutafuta maisha kambini kama vile tu watu wengine wanapokujaga kutafuta makesi za kuja Ulaya.
Mhm.
Mungu akawasaidia na kweli wakawa wamekuja huku Ulaya. Baada ya kufika huku, kwanza alizungumza kwamba pale walipokuwa pale Nyarugusu, mke wake alianza kubadilisha tabia kidogo kwa sababu mke wake ndiye alikuwa anapata pesa nyingi
Mm. Kuliko mume.
kuzidi mme. Kwa hiyo
Juu alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo.
alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo, pesa ambayo mume alikuwa anaipata kwa mwezi, yeye alikuwa na uwezo wa kuipata kwa siku moja.
Mm. Mhm.
Yaani mwalimu, mume wake alikuwa ni mwalimu ambaye alikuwa anapewa sijui kama 24,000 kwa mwezi.
Mm.
Lakini yeye alikuwa na naipata zile pesa hata kwa siku anaipata ile akitaka anaipata ile 24,000.
Kwa siku moya. Mhm.
So Nyarugusu nako pia walizaa mtoto mmoja.
Mm.
Kule nani
Kongo.
Kongo pia walizaga nafikiri walizaga watoto wawili.
Alifika Marekani iko na watoto tatu.
Alifika Marekani kwa watoto tatu.
Mm.
Kwa hiyo Kongo alizaa mapacha.
Mhm.
Kongo alizaa mapacha na baada ya pale ndo pale kambini nao pia akazaa mtoto mmoja.
Mm.
Kwa hiyo alipokuja Marekani alikuwa na watoto watatu. So huku ndo mwanamke pia akawa na tabia ya kuwa na hama hama kila state, ana hama hama, anapenda atoke aende sehemu nyingine, mpaka alipofika kwenye state ambayo ndo alienda kukutana tena na Patrick ambaye walitenganaga kipindi kile Bukavu,
Mm. Akifanya mwaka moya na hama. Mm. Mm. Bakakutanana tena Marekani.
wakakutana sasa Marekani. Walivyokutana sasa ndo tena ule ukaribu tena ukarudi kama kawaida.
Ukaanza mtu na binamu yake.
Yeah. So baada ya kurudisha ule ukaribu, mme siku moja akaja kumfumania yeye na Patrick wapo
Yaani akafumania sasa mke wake na ule alikuwa anasemekana kama ni binamu, lakini kwa uhalisia kweli hakukuwa binamu.
na binamu ya binamu akuwa binamu ya.
Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo mambo ikakuwa mazito. Baada ya pale kulitokea makesi nini, basi wakawa wamejitenga, lakini ndo hivyo akaanza kulipa mambo ya child support kwa sababu alikuwa ameshatengana na yule mwanamke.
Mm. Ndio.
Lakini siku moja ndo akaja kuambiwa kwamba eti wale watoto sio wa kwake, na kweli alipoenda kupima DNA akakuta hana hata mtoto mmoja.
Kakutana watoto ni wa kwake, hakuna mtoto wake, na njo ilituma sasa nasema inabidi ajiue.
Yeah. Yeah.
Kusema atajiua njo ikabidi atutafute, na sali tutafuta, njo tukasoma barua.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Sasa tunataka kumpatia maoni ya basikilizaji, nini balisema.
Mm-hmm. Yeah. Kwa sababu alisema kwamba eti hapa nilipo najiona mjinga sana na sijui nifanye nini.
Mm.
Nataka nifanye maamuzi magumu ambayo Mungu pekee anajua.
Mm.
Naomba ushauri kabla sijafanya chochote, maana nimevumilia vya kutosha.
Tosha.
Yeah, so maoni ya watu sasa.
Mm.
Tunaenda kwenye maoni ya watu. Kuna barua hapa ambaye jina lake anaitwa Marcelina.
Mm-hmm.
Marcelina yeye anasema hivi, kwako dada Ange Malekera, shangazi nipe ushauri. Mimi nafurahi sana kwa kuanzisha kipindi hiki ambacho kinaamsha akili za watu na kufungua moyo.
Shukran. Shukran sana.
Wiki iliyopita nilisikiliza barua iliyosomwa. Barua hiyo ya kaka yetu ina mambo mengi sana yenye kuhuzunisha.
Mm-hmm.
Kama kwa binadamu yoyote ule, nafikiria kila mtu ambaye alisikiliza barua hiyo ikisomwa, nafikiri aliumia. Mimi pia niliumia, ila machache kwa kaka yetu nasema pole, tena pole sana.
Mm. Mm.
Sina mengi ya kusema sababu mengi yako juu ya uwezo wetu, pia ni mazito sana.
Ndio.
Lakini kwa jambo la kwanza ni kumwambia kwamba asilipize kisasi, amwachie Mungu, atafanya kazi zake. Na kama nilisema hivyo juu ya uwezo, na kama nilisema iko juu ya uwezo wetu, sababu nyingine ni kwamba kesi hiyo iko serikalini.
Kama nilivyosikia, harakati zote zilifanyika kisheria. Nikisema kisheria ina maana serikalini. Serikali. Amesema hapo kwamba eti nikisema kisheria ina maana serikali ilishughulika kama kupima DNA na jibu ilitoka vyote wanavyo. Najua Marekani ni nchi ya sheria, inajua haki ya binadamu. Kwa hiyo ndo amezungumza hivyo barua ya Marcelina akiwa Boise, Idaho. Na sijui kama kuna zingine ambazo labda unazo ambazo watu wamezungumza.
Ya, tuna mabarua mengi mengi za Australia, Europe, Canada, lakini kwa kweli muda mchache pia.
Aha. Ni mchache pia, yes. Naam.
Ya, tutaenda straight kumujulisha tu mashauri yote, mabarua yote ilikuwa inamaanisha. Kwa kifupi, kila mwenye atasikia tumtae jina sisirike, juu hapa tuko na muda mdogo juu ya hii mambo ya corona, itabidi mutu arudie na vifaa.
Yes.
Sasa batu tano sita bote balisema afanye maisha yake, asabu yenye lipita, aanze bupya. Kudini ya Kikristo na kwaka ukibatiziwa unaanza maisha mapya, unakuwa mutu mpya.
Mapya, yes.
Ile kwake ikuwe sa vile mwalimu na mafundisho yenye aliipitia, abatiziwe tena, yani aanze maisha mapya, asabu ile yenye ilipitaka.
Okay. Okay. Yes.
Hizi ni barua za batu balisema aanze maisha mapya.
Naam.
Kuna batu benye balibauyaka batu mu mavita Maituri Congo, bakabachinjia chinjia batu, lakini balishi na bale batu mu makambi ya Rwanda, ya Uganda, bakanza maisha mapya bakasabu yenye lipita.
Yeah.
Rwanda vile vile, hata Congo kwetu hivi vyote vilikuwa, lakini unaanza maisha mapya.
Yeah.
Ni kama vile unaweza kuwa ulizalaka batoto mbili, kisha unasema sitaolewaka tena, lakini hapana, unaweza anza maisha mapya, una focus, unafungula akili na unaangalia mwanaume mwanakufaa, unaanza maisha yako mapya, na ile vidonda vyote vya zamani unasahabu. Sasa yeye kenye atafanya ni mwanaume, banasema mwanaume ni muti ya muogo, kwenye banaitupa inaotaka.
Yeah.
Yeye anaweza muacha mwa state kwanza, iko na bahati juu hana ile child support. Angikuwa yeye alibazala angilipa child support, aende afanye maisha yake, asahabu ile mambo yote, aanze upya, aanze upya.
Yeah. Kabisa, yeah.
Njo maoni ya batu yote, na shie tunamuambia aanze maisha mapya, asahabu na ile asikuwe nafikiria, akikuwa na ikala asiitike ile shida imulemee, ikuwe na nguvu kuliko yeye.
Yeah. Kabisa, yeah. Lakini alipoteza vitu vingi sana huyu.
Hata alipoteza, yeye njo alivitafutaka na yeye njo atabitafuta tena.
Kwa kumtegemea Mungu, right?
Ya angali na macho na angali na mikono, hakupoteza macho wala mikono, hakuna kiungo yake ilipotea. Ile akili na ile macho na mikono na migulu litafuta na angali nayo, na atatafuta, na vile vya mbele vilikuwa vya laana, vilikuwa vya baraka, benye atapata njo vitakuwa vizuri.
Yeah. Na vipi kwa upande wa wanawake ambao wamekuwa na tabia kama hiyo, unaweza kuambia nini? Kwa sababu huyu mwanamke amemfanyia vitu ambavyo utafikiri kwamba sio binadamu mwenzie. Yaani mwanzo mwisho ni mateso tu, eh? Anamletea mwanaume, au mwali mfumania. Hebu cheki vitu kama hivi.
Ya kwanza ni mahusiano.
Yeah.
Mbele ya kuanza mahusiano na mutu, uangalie background ya mahusiano yake, uangalie ule mutu alikuwaka je.
Okay.
Sasa ukishaangalia background ya mahusiano ya mutu, njo utajua ule ni nani.
Yeah.
Anaweza kuwa hakumpenda, alimforce. Unaweza ona kabisa mtu mwenye anakupenda na mwenye akupende, utaona. Kama hakukuwa anampenda, juu inaonekana mtu alikuwa anapenda ni huyu Patrick.
Yeah.
Juu batoto bote alizala na Patrick. Sasa kama hakuangaliaka mzuri, so naanza mahusiano ukuwe kabisa na ile jicho la tatu, Kuangalia nani uko naye affaire.
Mhm.
Na kitu ingine inafaa kujua background ya mahusiano ya mutu mwenye unaenda fanya naye mahusiano yake.
Mhm. Kabisa.
Chunguza.
Yeah.
Juu mtu hawezi kuambia sema wa kwanza alinikorogaka, wa pili akanikoroga, yeye njo banakorogaka kila siku. Hapana. Inafaa unashakia ule mtu, kufuatilia kama unaanza mahusiano, angalia background ya mtu kwanza.
Mhm.
Maana ile kwanza ilishakuwa mwalimu na mafundisho kwake, mimi najua kwa leo hii atakuwa makini sana.
Hivi unafikiria kwamba ni wanawake wengi ambao wako na tabia ya kuzaa pembeni?
Na wanaume biko nayo.
Okay.
Ni binadamu wote.
Mhm.
Isipokuwa tu hatufanane.
Yeah.
Ya, kila mtu yuko na gisi namna yake yenye aliumbika nayo na namna ya kufikiria na namna ya kufikiria juu ya ficha yake.
Mhm.
Unajua kuko mutu anaweza kuwa alizala batoto bawili, bote anayua habiko babwana, lakini juu iko na uchungu na ficha yake, anakuya jikuta nilifaka makosa na nyamanza.
Naam. Mhm. Okay.
Anaanza anaamua ndani ya moyo wake, anasema hivi nilifanyaka makosa, aba si batoto ya huyu mutu, hii ni siri yangu na inyamanzia, na batoto hata baambia na baba hata baambia, na anaendelea mahusiano yake mzuri mpaka milele.
Mhm.
Lakini huyu ukiangalia mzuri, huyu mwanamke naye hajipendi. Juu hautanyambia ule mwanaume hata kama anaenda ishi naye, yeye atampenda sawa mume wake. Atakuwa kwanza na ile kitu muro ya kukumbuka nilikuwaka naye niko na mume wake na akamfanyia hivi, nikakuwa naye na akakuwa hivi, akakuwa na mume wake na mimi namuingiliaka, akakuwa hivi.
Na akamfanyia hivi
Ile kitu itakuwa iko ndani ya moyo ya ule bwana Samuel, ule Patrick, ule binamu sasa, naye hata mutrust.
yule Patrick, yule binamu. Mhm. Okay.
Manake mwenye atakuwa mwenye anapoteza pale ni huyu huyu tu, huyu huyu mwanamke.
Huyu mwanamke, huyu mwanamke. Yes.
Mie ningilikuwa ni huyu mwanamke, ningiliona ile makosa nilifanyaka na Patrick kule kule Afrika, ningifika hapa ningistop ile communication yangu na Patrick, ningiikata na ningianza maisha yangu mapya na ninginyamanzia pale.
Mhm. Okay. Yes.
Lakini juu ni mtu mwenye hapendi ficha yake, sijue, lakini kwa kuona gisi story iko, hapendi ficha yake. Vile hapendi ficha yake, na mwisho wake itakuwa mbaya. Na mi kitu ndeza shauria kaka yetu, huyu mwanamke amupe miaka 5 mbele pale,
Mhm. Okay.
ataona gisi Mungu atampiga fimbo.
Mhm.
Juu kwanza huyu huyu Patrick huyu binamu yake hawezi kuwa naye na matumaini tena.
Yes.
Njo ya lazima ile aendelee kumuomba Mungu na aanze maisha mapya, afanye maisha yake.
Na sidhani kama Patrick atakuwa hana mwanamke mwingine. Basi sidhani, sijui, lakini ukiangalia kwenye story inaonekana labda huyu Patrick atakuwa labda ni malaya malaya pia huyu.
Ya, una ile upande ingine hatujue. Njo ile.
Kwa unaweza kujikuta kwamba unaachana na mume wako kwa ajili ya kufikiria kwa mwanaume mwingine, kumbe ndo umeenda kuangukia pabaya zaidi.
Unaenda kuangukia pabaya. Kulikuwa mwanaume mmoja iko hapa Marekani, iko na mke wake.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kisha kuko mwingine mwanamke Australia, anakuwa anamtumia mapicha havale, na kule kuna mume
Mhm. Okay. Mhm.
na kumisi na kukumbuka, anamtumia kwa mu restroom munini.
Mhm.
Nafikiria ni akisikia hii audio atayua ni nani niko naongelea, yeye anajijua tayari.
Mhm. Naam.
Sasa ule mwanamke anatuma ma message ku WhatsApp havale ya nini.
Mhm.
Mke wa ule mume akiacha simu, mke wake anaona, anamuuliza, anamwambia huyu mke ni hivi ni hivi ni hivi. Na ule mke anakuwa anamtumia dola 1000, anatumia huyu mwanaume huku Marekani, anamtumia dola 1000, anamtumia dola 2000.
Wow. Mhm. Yeah. Yes. Mhm.
Oh, huyu bwana simtaki na kutaka. Wakati ule mke balikuwa anapendana na ule yuko kambini huko Uganda, lakini akamwacha. Sasa alifika Ulaya akamwacha, akaolewa na mwingine.
Mhm.
Sasa naona ule aisha kwa Ulaya, iko na familia yake, asi anapenda aache mume wake amfuate sasa huyu.
Mhm. Okay.
Lakini juu mke wake ni mtu wa hekima, hakupenda kitu kibaya. Angekuwa mke mbaya angitia ile mapicha ku Facebook, wapi, na ingemletea madhara.
Mhm. Kwa hiyo katika maana hiyo kwamba ni muhimu sana kulinda ndoa yako kuliko kuanza kufikiria mahusiano iliyopita.
Kufikiria mahusiano iliyopita. Vile vile kuko mwingine naye iko Europe, Sweden.
Yes, Sweden, okay.
Naye anamwandikiaka ule ni ule ule mume. Oh, nakumisi, unaona tuliachanaka, ilikuwa ibilisi. Huku kwenye iko na mke, ule dada ni ule mwanaume ni Murundi na ule dada ni Mwenyerwanda. Na mume wake kule ni Mkongo. Na ule bwana Murundi naye alishaoa Mkongo. Kisha njoo ule dada anakuwa anamwambia Mkirundi, Kirundi na Kinyarwanda binafanana, ni kama Kibembe na Kirega.
Okay.
Anakuwa anamwambia Mkirundi, unaona huyu Mkongomani mume wake biko naye batoto ine. Hiki Kikongomani na kichoka. Mimi natamani nikuye turudiane na ufukuze na wale mkongo wako. Kisha ule mume anakuwa na baplay, anamlomba ule tena pesa. Ule alishamtolea dola 8,000, alishamtumia dola 8,000. Ase uchukue nyumba na hivi na hivi, mimi nakuya. Ndakuya. Lakini ule akifanya bile yeye anaonesha mke wake. Unaona gisi uko naharibisha ndoa yako, pesa yako, na kisha ukikuya saa zingine ufike utafika kwa airport asichukue simu yako. Saa zingine hauna hata dola moya mumufuko juu zote ulishazitupa.
Huko unazimaliza, yes, yeah.
Na kisha ule mwanaume ko nakwambia nataka unioneshe karatasi ya divorce yenye uliachana kwanza na mume wako. Anakuwa kwanza alikuharibia, kisha unakuwa unamtia tena kuma profile picha yako
Yaani unamuweka kwamba ndo mume wako sasa.
ndio mume wako, wakati wewe ungali unaona yeye ku profile picha yake kuko mke wake.
Yes.
Unaona ujinga na ile yote banamke banafanyaka vile, kisha kesho utasikia nakwambia bali niloga. Hakuna alikuloga, akili yako njo ilikuloga.
Yaani akili yako ndio ulishinda kuiambia uiongoze vizuri gisi. Kwa sababu akili nayo pia mnataka muongozane.
Njo ile.
Akili inaweza kutuma huko na no, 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 sitaki unitume huku, nataka unitume hivi. I say, naimani kwamba ndio hivyo ndugu yetu Fidel Dibanga atakuwa amefaidika na vitu vingi sana kutokana na barua yake. Kwa hiyo leo tuna barua ndo tutaenda kumalizia, tuisome alafu tunamaliza na kipindi. Si ndio hivyo eh?
Ndio.
Okay, kwa hiyo tunaanza kwa kusoma barua.
Ndio.
Barua anasema hivi, yeye anaitwa Bisu Amani. Kuna majina mengine ambayo nafikiria yamebadilishwa kwenye kipindi kama kawaida. Tumebadilisha majina kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunalinda uhalisia wa kipindi, si ndio hivyo? Kwa hiyo barua ya leo inatoka kwa ndugu yetu anaitwa Bisu Amani na anaishi Oregon. Oregon ndio anaishi ndugu yetu huyu hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ameanza kwa kusema hivi: kwako shangazi, nipe ushauri. Nashukuru sana kwa kipindi hiki. Story yangu ni ndefu kidogo, ila nitashukuru mkiisoma yote ili mnielewe. Nataka story hii wasaidie wengine kuona mbali na kubadili maisha ya watu wengine ambao labda wanapitia haya matatizo. Nililelewa katika dini la Kikristo kiasi kwamba maisha yangu yote nilimtanguliza Mungu mbele, kwa kuwa niliamini na naamini kwamba kumwabudu Mungu ndiyo jambo ambalo kila binadamu anatakiwa kuzingatia. Kwa hiyo kupitia hivyo nitaanza story yangu na maisha yangu ya Afrika nikiwa nchini Tanzania kwenye mji wa Kigoma. Kanisani kwetu nilipata nafasi ya kuwa mwalimu wa kwaya na ilinisaidia sana kujifunza mambo mengi ikiwemo kuimba zaidi, kupiga gitaa na kadhalika. Samia alikuwa mmoja wa wanakwaya ambaye tulizoeana kwa kiasi fulani, kiasi kwamba nilimheshimu kama dada Mkristo ambaye moyo wangu ulipendezwa naye. Alianza uhusiano na kijana fulani ndani ya kanisa aliyekuwa anaitwa Freddy. Baada ya miezi kadhaa, Freddy akampa Samia ujauzito. Kwetu sisi tulikuja kujua swala la ujauzito kwa kuwa alipanga kuutoa na ukamletea matatizo mengi sana kiasi kwamba akalazwa hospitali. Baada ya kutoka kanisani baada ya kutoka kanisa ilimpa karipio kiasi kwamba akawa muumini tu, na si tena mwanakwaya.
Akatengwa.
Kama ndo akatengwa tuseme yani hivyo. Familia ilimtenga na Fredi akaongea na rafiki yake ili Samia aishi hapo kwa muda. Yani akawa anaishi na rafiki ya yani akawa anaishi kwao na rafiki ya mume wake. Kwa maana mume inaonekana alikuwa hana sehemu. Ila baada ya muda familia ya Samia iliamua kumrudisha nyumbani. Lakini Fredi tena akampa ujauzito. Na safari hii walipanga kukimbia kwenda kuishi Kenya. Kule alizaa mtoto, ila matokeo mabaya yule mtoto alikufa akiwa na miaka 2. Fredi akamkimbia na kwenda kuishi South Africa. Maisha yalimgeukia na kuwa magumu sana. Familia yake Samia ikaona bora arudi Tanzania. Kwamba alipokuja aliomba msamaha kanisani na baada ya muda akawa tena mwimbaji. Na ndipo tulianza kupendana. Kwa hiyo
Akaanza sasa kupendana na
akaanza kupendana na nani na
ule mkubwa wa kwaya.
mkubwa wa kwaya ambaye ni Biso Amani. Yaani katika maana kwamba Biso alijua story yake nzima ya kabla haja, yani alijua story yake nzima.
Kabla hajaolewa, hajabeba mimba, hayaenda kule na hayarudia.
Yeah, na mtu mwingine. Yes. Kwa hiyo baada ya pale alivyokuja sasa kuanza kumwomba msamaha na akakuwa mtu mzuri, okay? Ndipo sasa wao wakaanzisha mahusiano. Mbele alikuwa anamheshimu kama dada, lakini sasa ikatoka kwenye udada wakawa wanaanza mahusiano kama vile what, yeah,
Mchumba akamchumbia.
Nilifunga naye ndoa kanisani kabisa na tukawa mke na mme na tukapata mtoto mmoja wa kike. Tukiwa hivyo, familia yake ilifaulu kuja Marekani kiasi kwamba ikabidi nimruhusu mke wangu Samia pamoja na mwanangu waje huku na kuniacha mimi mwenyewe. Hapa ndipo vituko vilianza. Yaani akabaki Afrika, mke
Mke Aisha, mume akabaki Tanzania, mke akakuya sasa Marekani.
yani Marekani kwa na watu wenye nguvu zao.
Aha, alipofika Marekani mke sasa akaanza vituko.
Ya vituko sasa vikawa vimeanzia hapo. Kwa hiyo ndo barua inaanza hivi, inaendelea kwamba nikiwa Afrika niliambiwa habari nyingi kuwa mke wangu alikuwa anatembea na wanaume wengine. Nilipigiwa masimu nikiambiwa taarifa hizo na kuna muda nilitumiwa hadi picha za wanaume hao. Ila kila nilipomuuliza mke wangu alisema kuwa ni maneno ya watu tu ambao hawataki maendeleo. Na hata nilipouliza mama mkwe wangu na mashemeji zangu, niliambiwa kuwa habari hizo sio za kweli. Kilichokuwa kinanifanya nisiamini sana hayo maneno ni kwa kuwa mke wangu aliweka bidii sana ya kunifanyia reunification. Na kweli baada ya kusubiri sana hatimaye nilifika hapa Portland, Oregon. Mke wangu alinifanyia sherehe ambayo ilihudhuriwa na watu wengi. Tulipokuwa nyumbani mke wangu aliniambia kuwa nisikilize habari za watu, ila akaongezea kwa kuniambia kuwa katika umbali tuliokuwa nao kwa miaka 3 siwezi kuamini kwamba uliishi bila mtu.
Kwa kweli.
Na mimi nataka nikuhakikishie kuwa hata mimi nilikuwa kwenye mahusiano na kijana fulani anayeitwa Herbu, lakini tuliachana muda mrefu baada ya kuona havinisaidii kitu. Niliumia kusikia mke wangu akinitamkia hivyo kutoka moyoni mwake, ila kwa kuwa tayari nilikuwa pasta kabla sijakuja huku, niliamua kusamehe na kuangalia mazuri tu huku nikisahau mabaya. Unajua mwanamke ndio amemfanyia reunification, amekuja, kwa hiyo akaona kwamba ngoja
Yeah. Mazuri mazuri ikapita mabaya.
yeah. Yeah. Niliumia kusikia mke wangu akiniambia okay, tunaendelea.
Akinitamkia.
Yeah. Niliumia kusikia mke wangu akinitamkia hivyo kutoka mdomoni mwake, ila kwa kuwa tayari nilikuwa pasta kabla sijakuja huku, niliamua kusamehe na kuangalia mazuri tu huku nikisahau mabaya. Tulienda kwa pasta akatuombea na tukaidiana kuwa waaminifu. Lakini haikuchukua muda akaanza vituko. Alinidharau sana. Alirudi nyumbani muda anaotaka, na kila nikimuuliza alinijibu kuwa anatoka kazini. Kwa kuwa nilikuwa mgeni kwa kila kitu, Sikujua niamini nini au nisiamini nini. Nilikuwa na maswali mengi kichwani huku nikiwa najiuliza kiaje maisha ya hapa Marekani nashindwa kuyaelewa. Yaani akawa anajiuliza hivi inakueje maisha ya hapa Marekani nashindwa kuyaelewa.
Nakuwaje hapa nilifika ni kuzimu ni dunia?
Yaani anaona vituko mke wake busy kazi, kiza, kazi, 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 kazi.
Ah. Yeah.
Unaona? Kila alipofika nyumbani alidai amechoka sana, na kila nilipomhitaji kwenye tendo la ndoa aliongea kwa dharau kuwa mimi simridhishagi zaidi ya kumuongezea mchoko tu. Na hata muda alipokubali tukutane bado alidai kuwa sifanyi kitu, na akawa akinitamkia kuwa ndo maana anatafutaga wanaume wengine ili wazime kiu yake au wamalize kiu yake. Niliumia sana na hayo maneno, lakini kumbe ndo kwanza matukio yalikuwa hayajaanza.
Yaani pale njoo alibitra anapiga sifuri anafanya prrrr, ianze sasa.
Mchezo ianze.
Yaani vituko binataka anza.
Yaani mwanamke alikuwa anakuja nyumbani anadai amechoka, mume anamhitaji kwenye tendo la ndoa.
Yeah. Aha. Mhm.
Anadai kwamba bana wao unifanyiagi kitu unakuwa unanichosha tu.
Mhm.
Na hata kipindi alipokubali bado aliendelea kumlalamikia kwamba eti bana wewe unifanyiagi kitu zaidi ya kwamba unakuwa unanichosha.
Mm. Mhm.
Ndio maana naenda kutafuta ndio maana naenda kutafuta wanaume wengine ili wazime kiu yangu.
Mm. Wengine. Mm.
Mwanamke kwa anakutamkia hivyo ndani ya ndoa.
Mm. Anataukia ye ule dada anatamkia pasta sasa.
Anatamkia pastor sasa.
Na bako na mtoto.
So alizaa mtoto mmoja.
Mm.
Kwa hiyo pastor sasa anatamkiwa kwamba bana mke wake anaendaga kwa wanaume wengine hivi kwamba arizike.
Mm. Mm. Mhm.
Niliumia sana na hayo maneno, lakini kumbe ndo kwanza matukio yalikuwa yanaanza.
Mm.
Siku moja nikiwa natoka kanisani, nilimkuta chumbani kitandani akiwa anafanya mapenzi na jamaa fulani.
Mm.
Hakushtuka hata kidogo. Alisimama na akawa ananiuliza kuwa nashangaa nini au nini kipi ambacho naona.
Mm. Mm.
Nilibaki kinywa wazi nisijue nifanye nini. Yule mwanaume alisimama na akavaa haraka haraka mavazi, lakini alipofika nje alikuta gari yake wameitoi na hizi gari za kunyanyua magari, kwa kuwa alikuwa amepaki sehemu isiyoruhusiwa.
Mm.
Siku ile niliona Mungu amenipa jaribu kubwa la imani ambalo sijui namna ya kulishinda. Niliamua kuanza kufuatilia kila mwenendo wake, kila niwezavyo, hata kama nilikuwa mgeni wa hii nchi.
Mm.
Kuna kipindi aliangalia kama nimelala hivi kwamba amke aende mu closet kwa ajili ya kuongea na wamalaya zake. Kuna kipindi alipokea simu tukiwa tunalala. Nilimnyang'anya simu na kumpigia yule aliyempigia. Kwa hasira nilimuuliza yeye ni nani ambaye anampigia mke wa mtu simu saa za usiku. Yule mwanaume alinijibu kwa dharau kuwa nimwachie yeye kwa kuwa yeye ndiye anaweza kazi. Ndipo nilielewa kuwa kumbe hata Herbu walikuwa hawajaachana na ndiye alikuwa akimsumbua kichwa hata zaidi. Siku nyingine vile vile nikiwa natoka kanisani jioni, ndipo nilimkuta Herbu chumbani akifanya mapenzi na mke wangu. Siku ile nilimuuliza kwa huzuni sana kuwa kwa nini ananifanyia hivyo. Herbu alinijibu kuwa mimi sijui kumridhisha mke wangu, ndiyo maana ananisaidia ili ndoa yangu isivunjike. Mke wangu pia alidakia mada na akawa ananikejeli mbele ya Herbu, mimi ni mwanaume suruali tu, kama nina mandevu za bure ila sitofautiani na mwanamke. Nilishindwa nifanye nini zaidi ya kwenda nje na kuacha ndani humo. Nilipofika nje sikujua wapi kwa kwenda. Na kwa kuwa nilikuwa mgeni, bado mtu pekee niliyempigia anisaidie alikuwa mama yake ambaye ni mama yangu mkwe. Ni mama yake mke wangu ambaye ni mama yangu mkwe. Niliona aibu sana kumweleza mama mkwe kuwa nimemfumania mke wangu ndani ya ile nyumba na mwanaume, ila nilipofika kwake nilijikuta natoa machozi mbele yake kama mtoto. Mama mkwe aliniomba niachane na huyo na mtoto wake.
Nilishangaa sana kusikia mama mkwe akinishauria hivyo, kwa kuwa nilitegemea kuwa angenipa pole kwa kilichonitokea au angemfokea mtoto wake kwa hasira kali, ila haikuwa hivyo hata kidogo. Nilikaa hapo ukweni takriban mwezi mzima. Niliogopa kila nilipofikiria kuwa ningerudishwa Afrika, kwa kuwa mke wangu alizoea kuniambia kuwa kwa kuwa alinileta hapa Marekani, basi ana uwezo wa kunirudisha Afrika pia. Niliumia kuvumilia kwa kuwa nilifikiria kuwa wao kweli wana uwezo wa kunirudisha. Baada ya mwezi, viongozi wa kanisa walitupatanisha na akakubali kutubu na kuahidi kuwa hatorudia tena kufanya hayo makosa. Alitoa wazo la kwamba ili tuwe sawa ni bora tuhame hapa Portland, yani watoke pale walipokuwa. Alipendekeza twende Arizona, ila tukakubaliana kuwa mimi ndo nitangulie. Akanipa 4,000 ya dala ili niende kutafuta makao Arizona. Baada ya kufika huko nilipiganisha kama mwanaume, nikapata kazi na nikawa na sehemu ya kuishi na nikanunua gari. Ndipo nilimpigia simu kuwa muda si mrefu itabidi aje na familia. Ndipo alinitamkia kuwa kwa kuwa nishapata kazi na sehemu ya kuishi, basi nijijue, kila mtu aishi maisha yake, yani tusijuane kabisa. Nilijikuta naishiwa nguvu sana. Herbu alikuwa na mke mwingine. Kwa hiyo mke wangu alichukuliwa na Herbu kama malaya au habala, hawara wa pembeni tu. Nasikia kila siku Samia ambaye ni mke wangu aligombana sana na mke wa Herbu na kupenda kumiliki mme. Na baada ya muda Herbu alimpa mimba, lakini baadaye Herbu alimwacha na kurudiana na mke wake. Lakini baadaye niliamua kujipanga kama mwanaume. Arizona maisha hayakuniendea vizuri kiasi kwamba nilienda state nyingine nako pia mambo hayakwenda vizuri. Nikaamua kurudi Portland, Oregon. Na kwa kuwa kanisa ilikuwa imeshaniruhusu kuoa mke mwingine, ndipo nilioa mke ambaye hadi leo tunaishi kwa amani na upendo wa hali ya juu.
Ya furaha.
Yeah. Kwake Samia bado anahangaika vile vile, huku yule Herbu ashamkimbia. Alituma watu kuniomba msamaha na sina shida naye zaidi ya kwamba namshukuru Mungu kuona amefuta machozi yangu. Ndio barua ambayo tulikuwa nayo siku ya leo shangazi. Sijui kama kuna nyongezo ulionayo.
Ya, kwa kweli Samia alifanya makosa, na makosa si makosa, makosa ni kurudilia kosa.
Naam.
Ajifunze, lakini isifikirie kama Samia atajifunza, juu Samia tunamjua si wote na maisha yake ingali ile ile ya kuhangaika, angali anakimbia nyuma ya Herbu, na Herbu ni mume wa mtu mpaka leo anakuwa in and out.
Okay. Mpaka leo.
Leo iko na Herbu, kesho akipata mwingine Herbu akiona akiingiza kahela anamrudilia, akipata hela. Sasa Samia anakuwa muvita ya kupenda azale, anapenda azale, akizala anafikiri atammiliki Herbu, wakati anajua kama Herbu anamjua yeye ni malaya, na Herbu ndani ya akili yake anajua Samia ni malaya na hawezi kumfikiria hata siku moja kumfanya akuwe mke wake.
Okay.
Sasa ile ni fimbo yenye anapata. Alipasha learn lesson kutokea wapi? Tanzania. Kisha tena anafanya vile anaona ule bwana wa Tanzania kenye alimtenda, anakuya tena anamfanyizia pasta ile, kisha tena anaenda kwa Herbu. Inaonekana kuko watu wengine wanapenda tu kuhangaika, hawezi kumubadilisha.
Okay.
Lakini kupitia hii Shangazi Nipe Ushauri, akitusikiliza tunamuomba abadilike, ajue miaka zinaenda na angalie ficha yake na batoto yake na kwenye atazeekea.
Ndio kusema.
Na juu Herbu yeye si mume wake, na Herbu kama alikia kwa Samia sana jua anakia kwa malaya.
Okay.
Sasa wakati Samia alipata ujauzito akamwambia Herbu, mie ni mjamzito. Herbu akamwambia mie Sitambue wewe unakuwa na wengi. Yaani mie tu njo nasingizia mu maelfu ya watu. Kwa jua najua ni nani? Ni malaya.
Ni malaya. Yes.
Yaani Samia kazala, salizala wakapima nini? Damu.
DNA.
DNA. DNA katoka ni mtoto wa nani? Wa Herbu, 100 kwa 100.
Okay.
Sasa Herbu akaona hii inakuwa siku za kuapply tax.
Okay.
Akarudia kwa Samia akamwambia kwa kweli utanisamee hivi na hivi, na njoo vile mke wangu huku amenikataa kwa ajili yako, utanipatia mtoto ni apply tax. Aka apply akapata 8,000. Sasa alipata 8,000 akachukua tena mke, akarudia wapi? Kwa mke wake.
Kwa mke wake.
Bakabakia sasa nafika tena saa mataxi anarudia kwa nani? Kwa Samia. Samia naye akikuwa na mwingine, hata alishapata mtu mwingine mzuri kabisa mwenye anatafuta kumuoa mwikalishi. Herbu akikuya anamutia kwanza ule pembeni. Na Herbu ya anajua kama Samia ni nini?
Ni malaya wake tu.
Pine ya reserve.
Yaani pine ambayo nikipenda nitaitumia, nisipopenda naiacha pale na itasubiri.
Ya naiacha pale.
Wow.
Yaani sasa pasta anaendelea na maisha yake mazuri. Unaona wanasema mvumilivu hula mbivu. Yaani pasta Mwenyezi Mungu alimpanguza machozi kwa ile uaminifu yake. Leo alipata mke wake. Leo biko nauza nyumba yabo, biko na magari zabo, biko mzuri.
Okay.
Lakini Samia angali tu ku Snapchat na Facebook na Twitter. Lakini pasta anaikala ndani ya nyumba yake ku WhatsApp na mke wake.
Okay. Kwa hiyo kila kitu kimemalizika tayari.
Yeah.
Yaani pastor alifutwa machozi.
Alifutwa machozi, alishasahau yale ya zamani yote. Yeye alibatiziwa akaanza maisha mapya.
Okay.
Na mke wake ni mjamzito. Hivi anategemea kupata mtoto wa pili.
Wow.
Na Samia sali mulomba huruma, kasema mimi naona kama hii ni laana iko nanifanya hivi. Bitu linyambiaka juu inasemekana kama pasta mbele atoke alimwambiaka we utalainiwa na utahangaika maisha yote. Yani Herbu kumsumbua Samia, anakuwa nafikiri kama kuna kitu fulani, michezo fulani pasta alimfanyia. Anashindwa kuelewa kama Herbu hawezi kumsamini wakati alimkuta mwa ile hali ya kimalaya.
Okay. I say, nafikiria ndio hivyo barua yetu ya siku ya leo. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, najua mmetumisi kwa sababu bado hamjaona sura ya shangazi yetu leo, lakini ndio hivyo. Maoni yenu mtakayosema kutokana na barua ambayo tumeyasema leo, tutaisoma katika kipindi kinachofuata, si ndio hivyo?
Shukrani sana, msisahabu kunawa mai ya kutiririka pamoja na sabuni.
Yeah.
Bandugu yetu ba Afrika benye habana marobine mabomba, mujikaze kutafuta mai na kunawa, mtie mai mujagi, hapana kunitia mai mubase, mupeti base wala mchungu kusahani kunawa, hapana. Mai munawe mikono maji ya kutiririka, kumwangiana mai, munawe na sabuni. Asante sana, tutaonana tena alamsiki.
Asante sana shangazi, nipe ushauri. Asante sana Ange Malekera, shangazi wetu.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.